Tunaweza tukaketi. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya asubuhi njema ya leo, na ninamuinua kwa sababu ya wema wake. Asanteni sana kwa kukubali kuja maombi, hata kama watu leo wanajua ya kwamba tuna mambo mengi ambayo yako mbele yetu. Ni vizuri tuwe na wakati mzuri wa kusikia vile Mungu anavyosema, alafu tutaingia mbele za Bwana kwa ufupi, na alafu tutaachiliana ndio mtu ashughulikie hilo jambo lingine. Leo ninataka kunena juu ya umuhimu wa kulisikia neno la Mungu. Umuhimu wa kulisikia neno la Mungu na kuchukua hatua. Na ninaposema hivyo, naweza nikasema ya kwamba ni faida kubwa sana wakati ambao unajua ya kwamba neno la Mungu linafanya kazi na unalichukua likiwa neno ambalo liko hai. Na wakati unalichukua likiwa hai na unalifanyisha kazi, linafanya kazi kwa njia ya ajabu mpaka na wewe pia unaweza kufurahia sana. Na kuna maandiko hunifurahisha sana yaliyo katika kitabu cha Daniel. Na Danieli alikuwa ni mtu ambaye ameinuliwa sana na Mungu, lakini kitu ambacho ninaona kwa Daniel ni ya kwamba yeye alikuwa mtu wa kitofauti, kwa maana kuliko ye asome novo, hata kama alikuwa anasoma novo, maandiko yamenakili ya kwamba Danieli alikuwa anasoma vitabu vilivyokuwa vimeandikwa na manabii. Na hapa alipata kusoma kitabu cha Jeremiah, na tunaangalia katika Daniel 9, na ninasema ya kwamba ni umuhimu wa kulisikia ama kulisoma neno la Mungu, kulielewa na pia kuchukua hatua. Kwa maana kuna watu wengi ambao husikia neno na hawachukui hatua. Daniel 9 ndio tunataka tusome, sijui kana kwamba utaweza kutuwekea, na itakuwa ni vizuri sana kama inawezekana, kwa sababu kuna maneno yako pale. Yesu katika maandiko matakatifu ya Mathayo, katika Mathayo 7:7, nakumbuka alisema ya kwamba ombeni mtapewa, ombeni nanyi mtapewa. Tena Mungu akasema katika Jeremiah 33 verse number 3 ya kwamba niiteni nami nitawaitika. Kwa hivyo wakati mtu analielewa neno, wacha tuone Danieli wakati alielewa neno alifanya nini. Biblia inasema ya kwamba katika mwaka wa kwanza wa utawala wa Dario mwana wa Ahasuero, mzaliwa wa Umedi, ambayo alifanya utawala juu ya ufalme wa Babeli. Verse number 2. Katika mwaka wa kwanza wa utawala wake, mimi Danieli nilielewa kutokana na maandiko kulingana na neno la Bwana alilopewa nabii Yeremia kwamba ukiwa wa Yerusalemu ungetimizwa kwa miaka 70. Praise the name of the Lord. Haya, tusome verse number 3. Kwa hiyo nikageukia Bwana Mungu na kumsihi katika maombi na dua, katika kufunga na kuvaa nguo ya gunia na kujipaka majivu. Verse number 4 inasema ya kwamba nikamuomba Bwana Mungu wangu na kutubu, e Bwana Mungu mkuu na unayetisha, unayeshika agano lake la upendo kwao wanaompenda na kutii maagizo yake. Wacha tufikishe hapo kwanza. Neno la Bwana hapa linatuonyesha ya kwamba Danieli siku moja alichukua kitabu cha Yeremia na akaanza kukisoma. Na wakati alikuwa anasoma kitabu cha Yeremia, kuna kitu alielewa pale katika maandiko. Na umuhimu na faida ya kulisoma neno la Bwana ni kuelewa. Bible inasema katika kitabu cha Mark 16 ya kwamba kuna wakati ulifika Yesu Kristo akawafunulia ama akawafungua akili watumishi wake ama mitume wake wapate kuelewa maandiko. Kwa hivyo kuna wakati ambao mtu husoma maandiko Na hayaelewi. Lakini wakati huu Danieli, Biblia inasema ya kwamba yeye alisoma na akaelewa. Nao mitume wa Yesu Kristo, Mungu aliwasaidia kuelewa maandiko. Naomba unireducie voice kidogo. Yes, ya mic yangu, mic tu urudishe kidogo chini, ikiwa tu hivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Neno linasema ya kwamba Danieli akaelewa maandiko. Unajua faida ya kuelewa, wakati alielewa, Bible inatuonyesha alichukua hatua. Maana alielewa ya kwamba hapa nilipo siku ya leo sio mapenzi ya Bwana niwe hapa. Akaangalia nayo familia yake, akaona ya kwamba pia hata familia yangu kulingana na maandiko haifai kuwa hapa. Tena Danieli akaangalia hata vile wanavyofanya na eneo ambalo wanafaa kuwa. Danieli akaingia kwenye maombi na akaona ya kwamba kwa sababu watu hawa ni dhambi walizozifanya mbele za Bwana, kile nitafanya, nitachukua maombi, na sio maombi tu, maombi mpaka ya kufunga, maombi tunayoyaita ya fasting, prayer and fasting. Na akaingia mbele za Bwana, na neno linasema ya kwamba wakati alianza kuomba, alianza na kumtukuza Bwana. Jambo lingine, akaingia kwenye maombi ya kutubu, akatubu kwa ajili ya watu wale ambao walikuwa wamewatangulia. Baba zake ndio walikuwa wamefanya hayo mambo yaliyofanya Danieli ajipate katika shida na katika matatizo. Wakati tunalielewa neno la Bwana na wakati tunaenda kwenye fasting na kuelewa ama na understanding, tumeenda kwa sababu ya nini? Tumeenda tukitaka nini? Tumeenda kwa sababu neno limesema nini juu yetu? Tumenena kwa sababu tumejipata wapi? Tumeenda kwa sababu tunataka nini? Lazima tutoke na faida mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio inaitwa ya kwamba kuomba kwa kuelewa, kuomba kwa kuunderstand kile ambacho unahitaji katika maisha yako. Tunajipima na neno la Bwana, na wakati ambao tunajiweka kwenye mizani, tunaangalia kama sasa, naweza nikasema hivi, kuna wakati ambao niliangalia maisha yangu, na mimi ni mtumishi wa Mungu, na nikaona maisha yangu na neno la Mungu na mahali nilipo haipelekani. Maisha yangu na neno la Mungu na mahali nilipo haipelekani hata kidogo. Kwa hivyo nilipoliangalia neno, ilinibidi nimwelekee Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza, na nikaanza kumwambia kwamba Jehova, wewe ndiye ulifanya hii na hii na hii kwa huyu na huyu na huyu. Kwa hivyo Bwana, unaweza ukafanya katika maisha yangu. Na nikamwambia kwamba Mungu, maisha yangu hayakupendezi yakiwa vile yalivyo. Kwa hivyo fanya kitu katika maisha haya, ndiyo maisha yangu yakaweze kukupendeza. Jambo lingine tena, wakati hata mimi nilisoma haya maandiko, niliangalia familia yangu kama Danieli. Nikaona hata familia yangu kuna mambo ambayo yamewafumbanisha. Kuna mambo ambayo yametufunga. Kuna mambo ambayo yametushika mateka. Praise the name of the Lord. Na wakati nilielewa hivyo, na mimi nikamwelekea Mungu kama Danieli. Leo ninaweza nikasema ya kwamba kuna Mungu ambaye husikia maombi na kuyajibu. Kwa maana baada ya kuingia katika maombi, mimi mwenyewe niliona mabadiliko, na pia nikaona mabadiliko kwa familia yangu. Kwa hivyo nikajua ya kwamba kuomba kama Danieli, ukiwa na kuelewa, ukiwa na understanding, lazima upate muujiza ama lazima upate kile ambacho unachokihitaji. Unajua wakati mwingine tunaomba, na Jacob aliongea haya maneno akawasema ya kwamba tunaomba na hatupati, kwa maana tunaomba visivyo. Kuomba visivyo ni kusema nini? Ni kuomba bila understanding, kuomba bila kuelewa. Na kitu kingine ni ya kwamba mtu kukosa kujipima na neno la Bwana, mtu kukosa kujipima na mahali ambapo alipo. Ni vyema sana kuangalia kana kwamba maisha yako yanampendeza Mungu, na pia kuangalia kana kwamba mahali ulipo hapo ndipo mahali ambapo Mungu anafaa ukue, na kile uko nacho kama ndicho Mungu anasema wale wanaomwabudu wanafaa kuwa na kile ambacho uko nacho. Kwa hivyo mchana wa leo mimi ningesema ya kwamba Danieli kwa kunyenyekea kwake na kufunga kwake, Mungu alitenda muujiza.
Kwa maana aliwatoa wana wa Israeli. Maombi haya ya Danieli tunayaona majibu katika Psalms 126. Maombi ya Daniel. After Daniel kuomba, ukiangalia Psalms 126, tuangalie Psalms 126. Zaburi 126 inatuonyesha vile ambavyo Mungu alifanya after prayers hizo ambazo zilifanywa na Daniel. Biblia inasema ya kwamba Bwana alipowarejesha mateka Sayuni, tulikuwa kama watu walioota ndoto. Prayers, maombi ukiwa na understanding yanafanya miujiza, unaona kama ni ndoto unaota. Kwa sababu wakati ambao Daniel aliomba, Mungu aliwatoa katika utumwa wa Babiloni akawarejesha katika nchi yao ya Zion. Wakati Mungu aliwarudisha Zayuni, wanasema ya kwamba maana wao hawakujua kile kimefanyika, hawakujua ni nani ambaye amehusika, lakini walipata tu kuna kitu kimetendeka na wakajipata mahali ambapo wanafaa kuwa. Vivyo ndivyo Mungu akiwa ametuchagua kama intercessors, kama watu ambao wanafaa kuombea jamii na familia zao, vivyo ndivyo familia zetu zitajipata kwenye maeneo ambayo ni maeneo safi, maeneo mazuri, maeneo ya baraka, na hawatajua kile kimefanyika, lakini gharama imelipwa na mtu. Kuna mtu ambaye amehusika kama Danieli, kuna mtu amejinyima kama Danieli, kuna mtu ambaye amevaa magunia kama Danieli, kuna mtu amesema ya kwamba sitakula siku kadhaa kwa ajili ya hii familia. Praise the name of the Lord. Kwa ajili ya hilo jambo lazima tutayaona matokeo na tutayaona matunda ya maombi yetu. Wakati tunaomba tukiwa na understanding, wakati tunaomba tukiwa na lengo, wakati tunaomba tukiwa na kusudi, lazima tutauona mkono wa Bwana. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba maombi yetu yasiwe maombi tu, wacha yawe maombi ambayo yamelenga ya kwamba mimi Mungu naja mbele zako kwa sababu nataka kwenye hili shimo jamii yetu itoke kwenye hili shimo, kwenye hili shimo maisha yangu yatoke kwenye hili shimo, na tuingie mbele za Bwana tukijua ya kwamba huyu Mungu tunayemuita aliitwa na wengine na akaitika. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaweza tukamwambia kwamba Mungu, kama vile ulivyomfanyia Daniel na jamii na familia yake, unaweza ukanifanyia na mimi siku ya leo. Ni mimi nimejipata, amen, kwenye kilio na huzuni. Ni mimi nimepata familia yangu imefinyiliwa sana na mambo. Kama sasa naweza nikasema ya kwamba nilipata familia yangu mimi wakati nilizaliwa, baba na mama wakiwa chini sana katika maisha na wakiwa maskini sana. Praise the name of the Lord. Lakini naweza nikasema ya kwamba through my prayers, naweza nikariga nikasema through my prayers nimeuona mkono wa Bwana, maana Mungu ametuchomoa wote, sio mama, sio baba, sio watoto. Mungu ametutendea wote. Kwa sababu ya nini? Nilijitoa kama Daniel kwa ajili ya familia yangu, na even today ninaendelea kujitoa kwa ajili ya familia yangu. Ninaweza nikaamuka usiku kwa ajili ya familia yangu, ninaweza nikauacha usingizi, ninaweza nikaviacha vyakula ama chakula kwa ajili ya familia yangu. Ninaweza nikasema hapana, leo sitakaa hapa, wacha niende nikasinde kwenye maombi, wacha niende prayer centers nikaombe kwa ajili ya familia yangu. Kwa hivyo nimejitoa kwa maana nataka kuona familia yangu imetoka Babylon, haleluya, imetoka kwenye utumwa wa kila aina na imeingia katika eneo la kumcha na kumtukuza Bwana. For that it is my prayer. Hata wewe jitoe, maana hakuna kitu kibaya. Kuna mtu ambaye alisema ya kwamba wakati utaona ya kwamba umebarikiwa peke yako katika familia, jua ya kwamba wewe ndiye utakuwa maskini kuliko wale wengine. Na akasema ya kwamba wakati wote utaona ya kwamba wewe ndiye umeinuliwa peke yako katika familia, jua ya kwamba wewe ndiye utakuwa umechukiwa na wale watu wote ambao wamekuzingira, even your family. Na akasema sababu ni hii, kwa maana wakati unaenda unasaidia mtu labda na 1,000, yeye anaona ulikuwa unafaa kumpatia 5. Kwa hivyo kuliko afurahie, anaona ya kwamba my sister, my brother ananikazia sana, kwa sababu angefaa kunipatia hiki, lakini amenipatia hiki. Kwa hivyo unapata ya kwamba wale watu kuliko watupende, kuliko wale watu waweze kutushika vizuri, wanaendelea kutudharau na wanaona ya kwamba hatufai.
Praise the name of the Lord. Nilisoma story ya pastor moja akasema ya kwamba kuna jamii na familia alikuwa ameipenda sana, na akaamua kuikombolea nyumba, akaamua waishi maisha mazuri, awapendeze na wafurahishe, lakini vile alikuwa anaendelea kufanya bidii kwa ajili ya maisha yao, ndio hao watu waliendelea kumchukia na kuona ya kwamba sio mtu mzuri. Amewanunulia nyumba, amefanya nini, lakini hao watu bado. Praise the name of the Lord. Anasema ya kwamba wakati mmoja aliuliza Mungu, kwa nini hii familia vile mimi nataka ifurahie sionangi ikifurahia hivyo? Mungu akamwambia kwamba waachilie. Amen. Waachana na wao kabisa na usiwasaidie tena. Wakati aliachana na wao, wakaangalia kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Mungu akawafungulia milango yao wenyewe. Wakati wa Mungu aliwafungulia milango wenyewe, anasema ya kwamba walikuja kwake na sadaka ya shukrani. Wakasema ya kwamba tunashukuru Mungu kwa sababu ametutoa mikononi mwako na tumeingia mikononi mwake. Praise the name of the Lord. Na akasema kutoka hiyo siku ile familia wakaheshimiana sana na wakapendana sana na wakaweza kuhudumu vizuri wakiwa pamoja. Kwa hivyo alikuwa anasema ya kwamba na ni miaka mingi sana alitumia kile ako nacho kwa ajili ya kufurahisha ile familia, lakini alipata ya kwamba furaha yao haikukamilika. Wakati aliwauliza, kwa nini wakati huo wote nimejitoa kwenu furaha yenu haikukamilika? Wakamwambia kwamba wakati ulitupatia Probox, praise the name of the Lord, tulitarajia utupatie Harrier. Wadhali ya rogoso. Wakati ulitupatia Harrier, tulitarajia ungetupatia V8. Wakati, kwa hivyo mtu ama mwanadamu wakati mwingi hatoshereki. Wakati mwingi hatoshereki. Kwa hivyo kile kizuri ni tuwainue hawa watu mikononi mwa Bwana, ni tuwapeane hawa watu mikononi mwa Bwana, na tumwambie Bwana ya kwamba tutoe utumwani sisi pamoja na familia zetu, tuinue sisi pamoja na jamii zetu, tuinue sisi pamoja na kanisa lako. Unamwambia Bwana ya kwamba hii mizigo ya jamii yangu nataka niitoe kwenye mabega yangu, niipeane kwenye mabega yako, maana wewe unaweza kuwabeba vizuri kuliko vile mimi ninavyowabeba. Wewe unaweza kuwatendea zaidi ya vile mimi ninavyowatendea. Wewe unaweza kuwabariki zaidi ya vile mimi naweza nikawabariki. Wewe unaweza ukawa kile ambacho mimi siwezi nikakuwa. Praise the name of the Lord. Sasa katika maisha yangu mimi kuna uamuzi niliamua. Sitawahi mpa mtu yeyote zaidi ya vile ninampa Mungu wangu. Mwathani agocwo. Na huo ni uamuzi wangu. Niliamua na moyo wangu. Na ngira Ngai, Mwathani, matukũ marĩa ngũtũũra thĩ, nĩ ngũkũiga number one kũrĩ maũndũ makwa mothe na kũrĩ andũ othe. Even my parents, siwezi nikawatendea zaidi ya vile nimemtendea Mungu. Huo ni uamuzi wangu niliamua. Kwa sababu yule nimeona katika maisha yangu akiwa msaada mkubwa sana ni Jehova. Yule amenisaidia sana ni Yesu Kristo. Kile kimenisaidia sana ni damu yake. Na hata siku ya leo kile ninakulia ni Yesu. Na ndio maana mimi nasemanga ya kwamba tajiri ninayemtambua ni Yesu Kristo, maana yeye ndiye tunagawana utajiri wake na yeye. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nikasema ya kwamba kama nitamfanyia mwanadamu kitu cha 10,000, naweza nikamfanyia Mungu kitu cha 50,000. Kama ninaweza fanyia mtu kitu cha milioni 1, naweza nikamfanyia Mungu kitu cha milioni 3. Kwa sababu ya nini? I value my God. Nina value kuliko vitu vyote hapa duniani, na ninaweza nikamtendea kuliko mtu yeyote hapa duniani. Kwa hivyo wapendwa, katika maisha yetu ni ombi langu ya kwamba wacheni tuinue our faith mbele za Mungu, na tuone ukuu na uwezo wa Mungu, na tuone yale matendo ambayo Mungu ametutendea na atakayoendelea kututendea. Kwa hivyo tumwamini na tubebe mizigo hiyo kama Danieli, tuipelekee Mungu na tumwambie Mungu ya kwamba hii jamii unaweza ukaitoa hapa, unaweza ukafanya ABCD, unaweza ukatenda. Siku ya leo wakati ninaangalia kama juzi, wakati tulikuwa tunataka kufanya jambo fulani katika familia, yani unaona ya kwamba mambo ni rahisi, mnakutana, mnakaa chini, mnaambiana ya kwamba hapa tunataka 100,000. Praise the name of the Lord. Wewe leta zako 10, wewe leta zako 5, wewe leta zako, na unapata hilo jambo linatendeka. Wapendwa, ni ombi langu ya kwamba tubarikiwe wote pamoja. Mungu atuinue wote pamoja kama jamii.
Mungu atutendee wote pamoja kama jamii. Nasi lazima tulipe gharama kama Daniel. Ndio hao watu kubarikiwa kwao kuwe ni kama ndoto, lakini kwetu haitakuwa kama ndoto. Kwetu tutajua tumelipa gharama. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na jambo la mwisho naweza nikasema ni ya kwamba wakati utaona jamii yako imebarikiwa, wakati utaona Mungu amejibu maombi yako kwa watu, wewe uliyetumika kuwaombea, tumika kumwambia Bwana ni asante. Maana wanaweza wakasahau, maana hawajui gharama iliyolipwa. Turanyitana. Mwathani arogocwo. Andũ acio Ngai ambararia gũtũgerera, reke ithuĩ ene tũheage Ngai ũgoci, reke ithuĩ ene tũcokagĩrie Ngai ngatho, tondũ ono mage ngatho mbere ya Ngai, tondũ matiraririkana kũrĩa Ngai, matiũĩ kana kwĩ ngarama ĩrĩhĩtwo. But kuna watu wamelipa gharama. Praise the name of the Lord. Na asubuhi ya leo, wakati ambao nilikuwa kwenye mitambo, nilikuwa ninanenea watu juu ya mambo manne, na nikawaambia kwamba na ni vizuri sana mtu akumbuke ya kwamba kuna Mungu ambaye alihusika maishani mwako. Ushirika wako na Mungu usiwahi uchezea. Ushirika wako na Mungu ni muhimu sana kuliko mambo yote. Jambo, kulinda ushirika wako na Mungu, kulinda imani yako sana na kumkumbuka Mungu wako. Na pia kama kuna nadhiri ulizoziweka mbele za Mungu, kutimiza hizo nadhiri. Uria werire Ngai ni urikaga, gwikaga undu ucio, tondu andu aingĩ nĩ mariganĩirwo. Na tulikuwa tunaangalia katika kitabu cha Jona 2 mstari wake wa 9 na wa 10. Yona 2 mstari wake wa 9 na wa 10, naweza tuangalilia nikimaliza. Na nikasema ya kwamba wakati nilikuwa ninaomba, Mungu alinitokea juzi mahali nilikuwa ninaombea usiku, na Mungu akaniambia, enenda uambie watu wangu wameyasahau maagizo yangu, wamesahau kile walichoniahidia. Waliniambia watakuwa wanafanya ABCD, lakini waliacha. Jambo lingine Mungu akaniambia, mtu yeyote ashawahi husika katika maisha yako akakuinua kiwango, yule mtu ni wa maana sana, usiwahi msahau. Na huyo mtu wa kwanza ni mzazi, kama yupo aliyekuleta duniani. Ni vizuri kile Mungu anakupatia munagawana na mzazi na unakumbuka maisha yake. Jambo lingine ni mzazi wa kiroho, yule ambaye alitumika kukuonyesha nuru na mwanga wa Mungu. Huyo mtu unafaa kumvalue sana. Na tukasema ya kwamba Mungu alikuwa ananiambia watu wengi kama sasa tuseme ya kwamba umebarikiwa na Mungu, umetendewa na Mungu, kuliko mkumbuke yule ambaye alitumika kukuombea, alitumika kuinua maisha yako. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Wacha nipeane example moja. Tunaenda kwenye milima maombi, na labda tulienda na wewe ama nitumie my friend hapa Pastor Magi. Watu wale Magi ushawaipeleka kwa milima, ukawaombea, ukajinyima hata wiki mzima kwa ajili yao. Alafu wakati Mungu ametenda, hata sisi kanisa la Bwana hatujui kuna watu ulikuwa naomba na wao. Unaona mtu amekuja kwenye madhabahu na sio vibaya, na anasema ya kwamba Mungu amenisaidia kwa ajili ya vile niliombewa na Pastor Magi na Mungu akajibu maombi yangu, ninataka nipake hili kanisa lote rangi iwe shukrani zangu. Praise the name of the Lord. Hili jambo ni zuri, lakini kanisa halikuhusika kwa haya mambo. Mwenye alihusika ni Magi na Mungu wa Magi. Kwa hivyo yule ambaye anafaa angaliwe sana, hata kama shukrani zitakuja kwenye altar, ni Magi mwenye alilipa gharama akajinyima kula na kunywa kwa ajili ya yule mtu. Praise the name of the Lord. For that Mungu alikuwa ananisaidia niambie watu ya kwamba wawakumbuke watumishi wa Mungu walioyainua maisha yao. Kwa maana watu wengi sana unaona mtu amekuja anasema mimi nitamwaga mchanga lori moja kwa sababu Mungu alinitendea kupitia maombi yetu na mchungaji. Tuliombea Katoroni, tuliombea wapi, tuliombea wapi. Hawa watu hawajui. Sasa Mungu alikuwa ananiambia kwamba watu wamewasahau watumishi wa Mungu waliolipa gharama kwa ajili ya maisha yao. Praise the name of the Lord. The altar ni nzuri, itareceive. Lakini unaweza pata ya kwamba wakati huo madhabahu inapokea mchanga. Amen. Mtoto labda wa Pastor Magi amefukuzwa, hayuko shule. Unaweza pata ya kwamba gari yake kuna chuma inahitaji, na hiyo chuma iliisha akienda kuombea huyo mtu. Kwa hivyo Mungu alikuwa ananiambia kwamba tuwakumbuke watu ambao hulipa gharama kwa ajili ya maisha yetu. Bwana atukuzwe. Hata kama tunakumbuka madhabahu, hata kama tunajenga makanisa, Tuwakumbuke hao watumishi wa Bwana ambao hujinyima kwa ajili yetu, huacha usingizi wao kwa ajili yetu, kwa maana na wao wana boma zao, wana watoto kwao, kuna kuliwa, kunafanywa nini, wana magari ama labda hawana. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Ona mangĩkĩenda kwĩhumba wega. Praise the name of the Lord. Amen. Na jambo la mwisho, pamoja na mtumishi wa Mungu, asubuhi ya leo, injili ya leo ilikuwa ni yule mtu alihusika maishani mwako akafanya uruke mahali. Kuna mtu alitumika akakuonyesha kamwanga mahali. Huyo mtu sio mtu wa kuchezewa. Bwana asifiwe. Na nikapeana mfano kama vile mimi nilikuwa mkulima kule Kinangop, lakini siku moja kukapatikana kazi Nairobi, na my brother akaja kule Kinangop akaniambia kuna mtu ambaye anahitaji mfanyikazi. Wakati nilikuja Nairobi, Bwana atukuzwe, nikaingia kanisa la Bishop Pius Muiru, nikajua Mungu ambaye sikuwa nimemjua. Nikajua kuna kitu inaitwa fasting, nikajua kuna kitu inaitwa sacrifice ambayo sikuwa nimejua nikiwa nyumbani. Nikajua kuna kitu inaitwa kumwendea Mungu, guthiĩra Ngai. Nikajua kuna vile unaweza husika, ukisikia kitu kama hii inanunuliwa, unahusika ndio unahesabiwa. Na wakati ule wowote ambao hiyo kitu itatumika, maisha yako yatakuwa yakibarikiwa. Nikamjua Mungu kwa njia ambayo sikuwa namjua. Kwa hivyo kupitia hilo jambo Mungu akaniita kwenye ufalme wake, nikawa mtumishi, nikawa kuhani.
Asante Baba sababu umetenda mema.
Kwa hivyo yule mtu ambaye alitumika, my brother, praise the name of the Lord, ni mtu wa kuheshimika sana, maana mahali nipo siku ya leo ni yeye alitumiwa na Mungu ili nifike mahali nimefika. Kumbuka ni nani aliyetumika kwa ajili ya maisha yako kufika mahali ambapo yamefika. Huyo mtu ni mtu wa maana kumuombea tena na kutafuta kitu ya kusema asante. Kwa hivyo neno ni ya kwamba turudie Mungu na turudie wale watu ambao walihusika maishani mwetu. Maana wengine wana pain ndani yao, na Mungu alikuwa ananiambia pain yao imefika kwa Mungu, uchungu wao umefika kwa Mungu. Mtu anaangalia unasema ya kwamba my God, ninakula chakula haina chumvi, na nikikumbuka fulani vile tulililia Mungu pamoja na yeye na amebarikiwa. Hiyo pain ikiingia kwa Mungu, lazima Mungu atagoga biashara zako na mambo yako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri sana wapendwa, wakati tunaendelea na haya maisha, tujue kuna mambo muhimu sana tunafaa kuangalia, na watu wale wanahitaji heshima na wanahitaji pia kushikiliwa. Jambo nilikuwa nimesema Yona, kitabu cha Yona, kama unaweza pata 2 mstari wake wa 9 tumalize nayo. Yona 2 mstari wake wa 9 tumalize nayo. Thank you Lord Jesus. Naamini kuna mtu anasaidika na kuna mtu atasaidika mahali. Kuna mtu anaweza sikia ujumbe huu akumbuke ni nani ambaye alihusika maishani mwake. Okay, neno linasema ya kwamba lakini mimi, Yona 2 mstari wake wa 9. Okay. Lakini mimi kwa wimbo wa shukrani nitakutolea dhabihu. Bwana asifiwe. Unaweza tupatie tafsiri nyingine? Hii kuna kitu inaacha mahali. Huyu ni Yona. Haya mambo yote Yona alikuwa amesahau kuyafanya. Rĩrĩa Ngai etire Jona, Jona he handũ akinyire akĩriganĩrwo nĩ gũthathayagia Ngai. Biblia inasema kwamba lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sijui kama unaweza pata ya Kikuyu, hata hii kuna mahali inaacha. Ndĩmwĩraga nĩ wega gũthoma Bibilia ciothe nĩgetha ũkamenya kĩrĩa ũrenda, no ũkore gĩtirĩ harĩa ũreka atĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, no niĩ rĩ, nĩ ndĩrĩ kũgocaga, ya nĩ ndĩrĩ kũrutagĩra, nĩ ndĩrĩ kũgocaga. Jambo la kwanza, wakati ambao Yona aliona ameinuliwa na Mungu, aliacha kumsifu na kumuinua Mungu. Agĩtiga kũgocaga Ngai na agĩtiga kũgocithagia Ngai. Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire mathĩna-inĩ nĩguo aririkanire kwĩ maũndũ ekaga na nĩ ariganĩirwo nĩ kũmeka. Usiwahi sahau kile ambacho Mungu alikuita ufanye, kwa maana Mungu atakukumbusha ukiwa kwenye hali labda haitakufurahisha sana. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, Nĩ ndĩrĩkũrutagĩra magongona. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ariganĩirwo nĩ gwĩkaga, kũrutagĩra Jehova magongona. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ariganĩirwo nĩ gwĩkaga. Ũndũ ũngĩ Jona ariganĩirwo nĩ gwĩkaga nĩ atĩa? Na hingie mĩhĩtwa ĩrĩa ngwĩrĩire, na hingie mĩhĩtwa ĩrĩa ngwĩrĩire, tondũ we Mwathani nĩwe ũhonokagia. Jona ariganĩirwo nĩ maũndũ matatũ: kũgocaga Ngai, kũrutaga magongona na kũhingia mĩhĩtwa. Na nĩkĩekorire enda ya kĩũngũyũ nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe. No enda-inĩ ya kĩũngũyũ, e mathĩna-inĩ macio, akamkumbuka Bwana na akamwambia kwamba mimi nitakusifu, nitakuinua, nitakuheshimu. Jambo lingine, nitakutolea dhabihu zangu. Alafu akasema nadhiri zangu zote nitaziondoa kwako. Mwĩhĩtwa wothe Ngai ndehĩtire ma nĩngũũhingia. Na wakati alisema hivyo, verse number 10, verse number 10 inasema ya kwamba thutha ũcio Mwathani akĩarĩria thamaki ĩyo, nayo ĩgĩtahĩka, ĩgĩthiĩ ĩgĩtahĩka Jona rũtere-inĩ rwa iria. Rĩrĩa mũndũ aririkana maũndũ macio, wakati ambao umekumbuka na wakati unafanya kama vile Bwana anavyosema, chochote ambacho kimekumeza Mungu atanena nacho. Mungu atanena matatizo yako, Mungu atanena shida zako, Mungu atanena na magonjwa, Mungu atanena na kila pigo, na lazima litakutapika mahali ambapo panafaa, litakuondoa. Yani utatapikwa na magonjwa, utatapikwa na mashida, utatapikwa na umaskini, utatapikwa na ufukara, juu ya kukumbuka na kutimiza kama vile Mungu alivyo, kama vile mlivyokubaliana na Mungu maishani mwako. Kwa hivyo my prayer is remember kuria Ngai akurutite. Remember watu wale Mungu ashawaitumia katika maisha yako. Na jambo lingine, remember kile uliahidi Mungu utakuwa unafanya kama unafanya. Na kama ufanyi, tafadhali anza kufanya mara moja. Maana kabla samaki haijatumbwa ikumeze, ni vizuri kuizuilia na matendo yale ambayo uliambia Mungu, dhabihu zako, kumsifu Mungu kwako ama kumuinua Mungu kwako, na jambo lingine kuondoa nadhiri ulizoziweka mbele za Bwana. Na utakapofanya hivyo, matendo makubwa yatatendeka. Pia tuwaheshimu watumishi wa Bwana waliotumika kwa ajili yetu, tuwaheshimu wazazi na tufanye jambo katika maisha yao, na wale watu waliohusika tukauona mwanga katika maisha hao watu tuwaheshimu sana na tusiwahi wadharau katika jina la Yesu Kristo, na tufanye kitu. Kwa hivyo huu ni wakati wa mtu kuomba na kumwambia Bwana amsaidie, na pia ni wakati wa kuenda kwa hao watu ukiwezeshwa na Mungu na kulifanya jambo litakalofanya maisha yao nao waone ya kwamba kweli mtu fulani ananivalue na mtu fulani anakumbuka mahali ambapo nimemtoa. Na kwa ajili ya hiyo, Mungu awabariki na watende mema. Hilo ndilo fundisho la siku ya leo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wale wote.